Akizindua uanzishwaji wa huduma hiyo kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi katika ofisi za baraza hilo Chukwani, Mheshimiwa Zuberi ameeleza kuwa mpango huo utakuwa chachu ya kufanikisha huduma bora pamoja na kutoa fursa kwa wajumbe kuitumia huduma hiyo na kuokoa muda wa kufanya shughuli za wananchi huku wakiwa katika afya njema.
Kuwa katika nafasi nzuri ya kushirikiana na uongozi wa vituo vya matibabu katika maeneo yenu, kwenye majimbo yenu, na kutumia fursa hii ya mikopo ili kuboresha huduma za matibabu kwa kutumia fedha za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya badala ya kutegemea fungu la serikali.
Akielezea baadhi ya faida za mfuko huo kwa niaba ya wawakilishi wenzake, mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe Mheshimiwa Abdallah Diwani amesema kumekuwa na manufaa kwani wameanza kuwalipia wananchi majimboni kwa kuanzia na wazee na wale wanaoishi katika mazingira magumu ili wapate huduma bora na kwa wepesi.
Mahitaji ni mengi, lakini kama ni kwanza tunaanza, basi tumeanzia hapo. Nafikiri kila siku tunazokwenda tutafuta njia mbadala ya kuweza kuongezea, at least tuangalie kwamba wazee wote wa jimbo la Jang'ombe wanapata bima ya afya, na hilo linawezekana.
Mfuko wa Bima ya Afya umeandaa mpango bora wa kutoa mikopo ya vifaa vya tiba ambao utawanufaisha wajumbe hao kuweza kuimarisha ongezeko la utoaji wa huduma katika hospitali ndogondogo zilizomo majimboni ambazo zimesajiliwa na mfuko huo pamoja na kukarabati majengo.
Kipekee sisi inatupa nguvu zaidi tukiona vyombo vyetu vya sheria vinavyosimamia utungaji na usimamizi wa sheria vikijiunga nasi, sababu ni vyombo hivi vilivyopitisha sheria ya bima ya afya kwamba tuwe na afya. Swala la afya ni la msingi. Basi na ninyi kwa kujiunga mnatupa sisi nguvu, mnatupa hamasa, na nirudie tena, hatutawaangusha.
Wajumbe 59 wa baraza hilo tayari wameshajaza fomu kujiunga na huduma hiyo kati ya wajumbe 85 waliomo katika baraza hilo. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.